Waziri Mkuu Mstaafu Mzee Mizengo Pinda ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati kampuni ya Kamal Group ikikabidhi viungo mbadala kwa watu 62 wenye ulemavu wa viungo ili kuwawezesha kutembea tena bila msaada wa magongo.
Vizuri Watanzania mliojaliwa neema hii ya kuwa watu wenye viungo vyote na mmevitumia vizuri, kawajalia baraka tele. Kumbukeni tunao watu ambao wakati mwingine si kwa hiari yao hata kidogo, ni kwa mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu. Basi tujitose kama wenzetu walivyofanya kupitia kampuni hii. Ukiwa nao wengi hawa, mimi na hakika tatizo la walemavu kwa sehemu kubwa litapata huduma kubwa na tutawajalia na wao kuweza kufanya vizuri zaidi. Nasema haya kwa sababu wengine pengine mnaona kama ulemavu ni wa kujitakia. Hapana.
Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donald Mbando amesema Tanzania ina uwezo wa kuwatatulia watu wake matatizo ya kiafya kama ikijipanga vizuri.
Tunachopigania sasa hivi ni upatikanaji wa bima ya afya kwa wote. Tayari serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii tumeshakamilisha rasimu ya mkakati wa ugharimiaji wa huduma za afya, kwa maana kwamba tunataka kila Mtanzania, kila kichwa cha mwananchi awe na bima ya afya. Kwa hiyo hata wale wenye kundi maalum niliowataja, watu wenye ulemavu mbalimbali, akiwa na bima ya afya ana uhakika wa kupata huduma za afya ipasavyo, pamoja na mahitaji haya mengine muhimu ambayo mojawapo tutayashuhudia hivi punde, ambapo watu wenye ulemavu wanakabiliwa.
Upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amewahimiza wananchi kujibidisha katika kutafuta utajiri halali na uliobarikiwa na kutumia sehemu ya utajiri huo kusaidia wenzao wasiojiweza.
Utajiri ambao hautambui haya mambo mawili, utajiri uliopata kihalali na utajiri ambao sehemu yake unaitumia kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawana uwezo, hasa kwa mahitaji yao muhimu, basi huwezi kuita huo utajiri uliobarikiwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana sana kuona sura mbili za utajiri katika hawa ndugu zetu wenye kiwanda hapa.
Wakati wa hafla hiyo iliyohudhuriwa na balozi wa India nchini Bwana Sandeep Arya, mwenyekiti wa kampuni ya Kamal Steel Group Bwana Gagan Gupta amesema kampuni yake itaendelea kutoa misaada kama hiyo kila mwaka, huku mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu Tanzania CHAWATA Bwana John Mlabu akiipongeza kampuni ya Kamal Steel kwa kutoa msaada huo.
The good part, they are not bringing the equipment from India. They are making all the equipment, local resources, and using our existing machines, so they are making here. So that is the best part what I found in here with the team of this Bharatiya Vikas Parishad. So in the future, what will happen, anybody have a problem, so we can repair here locally, as well as we can sort it out the problem, and we can continue this program in long way every year.
Tunafahamu sote gharama ya mguu mmoja wa bandia katika hospitali zetu za rufaa ama KCMC, Muhimbili ama Bugando si chini ya milioni 2. Leo tunapokea misaada miguu 60. Ni milioni nyingi sana ambazo zimetolewa kwenye tukio hili. Tutaendelea kuiomba serikali iangalie makampuni, waangaliwe wawekezaji ambao sehemu ya faida yao wanarudisha kwa Watanzania. Leo hawakusema tumechuma Tanzania, tunapeleka India tukasaidia wa India. Hapana, sehemu ya faida yake wameiacha Tanzania, na mtoto wetu ambaye ni Mtanzania anakwenda kupata mguu wa bandia kwa msaada. Swala hili limezoeleka likisimamiwa na Dr. Reginald Mengi.